Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Watukufu watazamaji wa chaneli tukufu ya Al-Hidayah, tuko katika kijiji cha Seza, kata ya Ndolwa, katika wilaya ya Handeni, mkoa wa Tanga.
Naam. Ndolwa.
Na leo tuna mazishi makubwa ambayo kwamba tumemzika mtumishi wa elimu, kuwatumikia wanafunzi, mke wangu, na nimeshukuru kwamba mashehe wengi kutoka katika kata mbalimbali, wilaya mbalimbali na mikoa mbalimbali ukiwemo mkoa wa Kigoma.
Naam. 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 Na inna lillahi.
Sasa tunaye shekhe hapa Maulana Mpakistani aweze kueleza namna alivyohudhuria, kuna kitu gani amekiona na una wito gani Sheikh Suleiman ulipohudhuria hapa na ukaona mashehe mbalimbali.
Mimi bwana, kwanza niseme alhamdulillah, nimehudhuria katika msiba huu, Allah ameniafikisha.
Naam,
Lakini katika msiba huu yapo mengi ya kujifunza.
naam,
Nasema moja ama mawili kama Mungu atanijalia.
naam.
La kwanza nilojifunza, nimejifunza ule umoja wa mujtama wa Kiislamu, kwa sababu kuna ulama mmoja katika nchi za India alisema baada ya nguvu ya Allah inayofuata ni nguvu ya umoja.
Allah, naam. Mm, mm,
Sasa kumbe Waislamu wakaungana wakawa pamoja, hata ile huzuni pia huwa inatoweka, kinachokuja
mm, mm. Allahu akbar,
Naam.
inakuja furaha baada ya furaha.
mashaallah.
Naam.
Allah, Allah, Allah.
Maana kuna kuhuzunika kwa kufurahi.
Naam.
Sasa leo tumehuzunika kwa kufurahi.
Mm, mm, mm,
Hilo ndio la kwanza nimejifunza. Lakini wito wangu mimi, ninawaomba Waislamu wote wa wilaya yetu hii ya Handeni, bila kuangalia madhehebu zetu, bila kuangalia ikhtilafu zetu, hebu tuubebe Uislamu tukae ni kitu kimoja, kwa sababu hiyo ndiyo nguvu.
mm, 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 mm,
Tukishikamana ikapatikana nguvu moja, basi nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko juu yetu.
mm, mm.
Naam.
Asante. Bila shaka tumemsikia Sheikh Suleiman kutoka Pakistani, maneno yake makubwa ya hikma. Labda tuje kwa Sheikh Masudi, ulivyohudhuria namna ulivyoyaona mazishi haya, una jambo gani la kuweza kueleza?
Alhamdulillah, nimeshukuru sana kwa kuhudhuria msiba wa dada yetu huyu, lakini kikubwa ambacho nimejifunza, nilichojifunza ni ushirikiano
Mm. Mm. Umoja, mashaallah.
na mapenzi.
Mm.
Kikubwa mapenzi, mimi nimejifunza sana kupendana na watu.
Allah, Allah. Mm. Mm.
Mtume anasema hibba linnas ma tuhibbu nafsi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mapenzi ni muhimu sana.
Allah.
Hicho mimi peke yake kimenitosha kuchukua kwenye
Mashallah. Alhamdulillah. Asante Sheikh Uhenga, una jambo gani la kuongezea katika hili?
Mimi ama kweli sina la kuongezea. Hapa tuko kwenye msiba mkubwa, lakini najikuta kama vile tuko kwenye furaha.
Allah, Allah.
Lakini nilichokigundua kwa mimi binafsi,
Mm.
msiba huu ni wa kipekee.
Mm.
Kwanza umetulia. Huku maeneo ya kwetu kuna mambo ya utani utani, hapa sijasikia. Kwa sababu gani siyasikie? Nilichokigundua, akhlaki za aliyekufa na mumewe ambaye ni wewe Shekhe Nuru zimewafanya watu wamegubikwa na wimbi la mapenzi ambao hawawezi wakasema kitu kwenye kuhudhuria kwenye msiba. Kwa hiyo akhlaki, ukiishi na watu vizuri, ukimtumikia Mungu vizuri, halafu ukajitahidi kwenye akhlaki, ile akhlaki ndiyo inawavuta watu wakupende na waje kwenye mambo yako. Sio elimu nyingi, bali akhlaki ikishatangulia basi mambo yako yote yanakuwa sawa.
Mashallah.
Kwa hiyo hapa tumekuja, hatukuja kwa ajili ya elimu yako ni kubwa, lakini akhlaki yako imetuvuta.
Allah.
Hicho ndio kitu cha muhimu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Sheikh kutoka Kigoma, Sheikh Kasim, kwa kuwa umetoka mbali, hebu tunaomba mchango wako namna ulivyohudhuria, ulivyoyaona mazishi haya.
Naam. Mimi naona kwamba sauti yangu imekuwa imepotea, lakini kupitia baraka za msiba huu naona imefunguka kiasi.
Naam, naam.
Kwanza nimejifunza kitu kinachosema alhikmatu tazidu sharafa sharafa watarfau labda almulka hata tajlisahu majalisa almulk.
Mm. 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 Mashallah, Allah, Allah.
Elimu inamweka mtu ambaye ni mtumwa kumweka katika sehemu nzuri, mpaka inamnyanyua kumweka kwenye kiti cha ufalme.
Mm. Mm, mm, mm.
Huu ni msiba, watu tumekuja kwenye msiba, lakini ukiangalia kwa upande mwingine Kama vile msiba umebadilika, imekuwa kama vile furaha fulani hivi, kwa vile msiba huu tumejua kullu nafsin dhaikatul maut.
Mm. Mm. Mashallah. Right.
Kwa hiyo tumekuja tumehudhuria kwa kuona jinsi tulivyokuwa tunaishi na Sheikh Nuru. Wewe kwa mfano, mimi nikitaka kuelezea simalizi, nimesoma na Nuru huyu, nimesoma na shule ya msingi, unaona darasa moja, dawati moja, vitabu vyangu vilikuwa vinakaa kwake, halafu chakula cha mchana saa 6 tulikuwa tunakula kwa Sheikh Nuru kwao, kwa Sheikh Hemedi.
Mashallah. La ilaha illallah. Geni hilo. La ilaha illallah. Mashallah. Mashallah. Allah, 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 Allah.
Wallahi jazakallahu khaira wa jazakum khaira.
Amin, amin, amin.
Kubwa tuwe na jamaa.
Amin, amin. Allahu akbar.
Assalamu alaikum. Naam.